Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri ya Too Heavy, Too Pain. Basi mtoto Maduhu akiwa pale njiani akamuona kaka mmoja akiwa amevaa suti ya haja mwenye sura kama ya mtoto mchanga akiwa anaperuzi kwenye simu yake huku anapita njia ile. Basi Maduhu akawa anamvizia akiitaka simu ile ili akaiuze ajipatie hela ya kula. Hata bwana yule mwenye sura ya mtoto mchanga alipokaribia hakumjali, maana hakujua chochote kilichokuwa kinaendelea. Mara kufumba na kufumbua, akajikuta hana simu mkononi mwake, ameshaporwa. Baada ya kutazama ndipo alipomuona mtoto mdogo akikimbia kuelekea vichochoroni. Hapo akatamani kumfuata. Akiwa njiani sasa akakumbuka jinsi ambavyo kumfuata mtoto yule kunaweza kumfanya hata yahatarishe maisha yake. Kwani simu kitu gani bwana juu ya uhai? Akili yake ilimwambia, na hapo akaamua kuachana na mtoto yule, kisha akaendelea na safari zake. Jambo lile lilikuwa kama dharau na kashfa mbele ya kijana Maduhu. Ni wazi kuwa hajazoea kukwapua cha mtu na kutelekezwa bila hata kutimuliwa, kufukuzwa. Akaona kama ni dharau tu. Alihisi huenda mtu yule mwenye sura ya mtoto alikuwa akimjaribu, lakini aliziondoa hisia zile baada ya kukumbuka kuwa ndani ya dunia hii kuna watu wenye majina ya matajiri. Ina maana aliona yule labda tajiri. Maadamu yuko hai hakuhitaji kuyajali sana maswali hayo. Akajipitisha sehemu tofauti tofauti zilizochangamka ndani ya soko hilo. Hapo akafika sehemu ya duka moja la simu na kukutana na mhudumu aliyeonyesha kufahamiana naye vizuri. Basi akamuuliza, "We mdwanzi, hii kitu hii ni shilingi ngapi hapo dukani kwako?" Akasema, "Kitu ina laki na nusu hii." Basi shega, bunda, tutakutana baadaye. Baada ya maneno hayo machache, akatoka ndani ya duka lile la simu na kuelekea kwa jamaa yake mmoja mrusha muziki. Wakasalimiana kwa salamu zao, kisha akamweleza kuhusu ile simu na kumwambia endapo atamtoa shilingi 20,000 tu basi kila kitu atakuwa amemaliza. Rafiki yake yule hakutaka hata kuheshimu uzuri wa simu ile. Hapo badala ya aombe, yeye akashusha bei na kung'ang'ana apewe kwa shilingi 10,000 tu simu ile ya 150,000. Basi akasema, "Ndinga, ina maana hata uoni kitu kilivyo kikali hivi? Kiukweli kwa 10 sifanyi biashara hiyo. Yaani dude la 150,000 wewe ulichukue kwa 10,000? Kweli?" Akamwambia, basi kama hutaki acha, ila kumbuka mimi nakulinda kishikaji hapa. Sawa dude la bei sawa hilo, ila kama kutatokea chochote nadhani wa kwanza kukamatwa ni nani? Si mimi mnunuzi? Akasema, kwa hiyo ndinga, ina maana kwa hiyo mimi nimeweka maisha yangu rehani kwa ajili ya shilingi 10,000 eh? Maana mimi nimekimbia kule. Akasema, wewe kimavi nini? Sasa pigo gani unaniletea? Kama hutaki sepa bwana, sio unaanza majungu hapa. Mbona hata mimi nimeyaweka maisha yangu hatarini hapa kununua kitu cha wizi. Wakija nani ule waibia wakunikamata? Hebu tembea bwana, tafuta washikaji wengine ndinga. Hata hivyo wawili wale kuzungumza mazungumzo yao yaliyojaa lugha za kiuni, mwisho wa mwisho walifikia mwafaka baada ya Maduhu sasa kukubali ile pesa, kwani alikuwa na njaa sana, akakubali kuchukua kwa shilingi 10,000. Hata alipopatiwa ile pesa, alielekea kwenye moja kati ya magenge yaliyo karibu na yeye. Hapo akaingia kwanza na kuagiza chakula alichokuwa kikihitaji. Baada ya hapo alikula na kuanza kuelekea sehemu ambayo huutafuta usingizi wake, kwani usiku ulikuwa umeshafika muda. Alitembea hadi kwenye nyumba moja isiyopendeza, nyumba ambayo ukiitazama kwa nje basi una uwezo wa kuiona vilivyo vilivyokuwa ndani bila wasiwasi wa aina yoyote. Aliingia na kutandika sandarusi, kisha akaanza kuutafuta usingizi wake mle. Siku hiyo Bwana Mashaka alichelewa kidogo kuamka. Hiyo ni kutokana na usiku wa jana yake kusherekea akiwa na mke wake, wakikumbushana mengi ya kimiili ambayo walikuwa wameyakosa kwa kitambo. Hata alipoamka bado alikuwa juu ya kitanda huku akiupa sifa mbalimbali usiku wa jana kimoyomoyo. Baada ya kukaa sana juu ya kitanda, hivi sasa ameamua kuamka sasa na kuelekea moja kwa moja msalani. Alipotoka huko, alifanya hatua zote za kuusafisha mwili wake. Wakati akifanya yote hayo, Tayari mke wake alikuwa akishaamka zamani. Wakati huo alikuwa akifanya kazi nyingine za asubuhi bila kusahau upishi, kwani jiko kwa ajili ya kupikia alikuwa ameshaletewa siku iliyopita na mme wake pindi aliporudi kutoka mihangaikoni. Baada ya Mashaka kumaliza vyote alivyokuwa akivifanya, tayari alikuta mke wake ameshamaliza upishi wa chai, akakaribishwa chai na kunywa. Baada ya hapo aliaga. Moja kwa moja akaianza safari ya kuelekea mjini ambako ndiko biashara zake za kuuza kuku alipozianzishia. Hata daladala ilipomtua nje kidogo ya soko kuu baada ya kumaliza kulipia, aliamua kuelekea moja kwa moja hadi ndani ya soko. Alipofika kazini alianza harakati zote na kufanya mambo yote yaliyohusiana na kazi yake. Wateja sasa waliendelea kumiminika na kumfuata yeye kutokana na jinsi alivyokuwa anawajali kwa kauli zilizokuwa zinahifadhi maneno matamu kama sukari, kitendo kilichoanza kuwakera wenzie waliokuwa karibu naye wakifanya biashara naye biashara moja. Kwa kuwa yeye ni mzoefu wa biashara ile, aliligundua jambo hilo, lakini hakutaka alijali sana, maana alitambua mambo kama hayo huwa hayaepukiki hata kidogo kwenye biashara. Sasa ni saa 9 alasiri. Kiu kilimsumbua koromeo lake ipasavyo, huku njaa nayo ikiliadhibu tumbo lake, kana kwamba alitoka nyumbani kama vile hajanywa chai kutoka kwa mke wake, tena chai nzito. Ilibidi avumilie, kwani bado wateja alikuwa nao, lakini baada ya muda kidogo aliamua kutoka kwa ajili ya kutafuta magenge ya chakula ambayo yangeweza kumtatulia shida ya tumbo lake. Sasa alipofika magengeni, alilifuata genge moja na kuagiza chakula. Wakati akiwa nje ananawa, mara alijikuta akisisimka mwili wake mzima. Ni baada ya kuitazama sura ambayo hakuwa ameitarajia kuiona. Haikuwa sura nyingine bali ni ya yule yule mtoto aliyewahi kumkaba na kumpora pesa zake ambazo zilimfanya apate mtaji na kuyaokoa maisha ya mkewe. Ingawa alijua mtoto yule hakumuona siku ile, lakini bado aliona aibu. Ajabu, mtoto yule naye alikuwa akionekana kulifuata genge hilo hilo. Hata hivyo hanijui, Mashaka alijisemea, kisha akaingia ndani ya genge na kukaa, kisha akaanza kupata chakula alichokihitaji. Wakati akipata chakula, mtoto yule kwa jina la Maduhu naye aliingia na kuketi mkabala na sehemu aliyokuwa amekaa Mashaka. Amani ikamponyoka, akajikuta hali kwa raha kabisa. Mpaka mtoto Maduhu anamaliza kupata chakula chake, bado Mashaka alikuwa hajakimaliza chakula chake, jinsi alivyokuwa amekosa raha ghafla. Maduhu alitoka ndani ya genge lile na kulipia kiasi cha pesa alichokuwa anadaiwa, kisha akaianza safari ya kuondoka eneo lile. Hapo kidogo Mashaka akajikuta akipumua kwa amani. Wakati hata kabla Maduhu hajafika mbali kutoka eneo lile, mabwana wawili waliweza kumuona Maduhu na kumtambua. Ni yeye aliyemuiba mmoja kati yao saa ya mkononi pindi alipotoka kuinunua siku mbili zilizopita. Hawakutaka kumchelewesha, maana yule waliona ndo mwizi wao. Baada tu ya kumuona hapo hapo wakampigia mwano, huyu ndo aliyeiba. Mtume, wananchi wenye hasira kali, wenye kujua uchungu wa kuibiwa, wale ambao walishaapa katika maisha yao watakuwa radhi kuhakikisha wanawaondoa wote wenye kuiba vya watu ndani ya dunia hii. Walimfuata kijana yule huku wakiwa wameshikilia vya kushikiliwa na visivyo vya kushikiliwa, huku wengine kutokana na hamu ya kupiga mwizi wakijikuta hata wakisahau kushikilia vifaa vyovyote, badala yake wakajikuta wakienda hivyo hivyo na ngumi zao. Basi hata walipomfikia mtoto yule ambaye na yeye aliposikia neno mwizi hakuuliza na kuanza kukimbia. Hawakumtaka maelezo. Hakuna hata mmoja aliyehurumia umri wa mtoto yule mdogo. Waliompata walimpa kipigo cha haja, kipigo ambacho hupigwa mbwa asiye na kwao, mbwa mwenye kurandaranda mtaani kila muda. Ndani ya dakika moja tayari mtoto yule alikuwa chini, huku damu zikimchuruzika maeneo mbalimbali ya mwili wake, akijililia tu. Lakini hiyo isiwe sababu ya yeye kuachwa na watu wale wenye hasira kali. Sauti zile ziliweza kupenya hadi ndani ya ngoma za masikio ya mlaji mmoja hivi kwa jina la Mashaka, aliyekuwa gengeni akiendelea kushughulikia chakula chake. Hakuzijali sauti zile, kwani ndani ya soko hilo kubwa ni jambo la kawaida mtu ama watu huibiwa na kumwita mwizi kisha upiga hadi kuua endapo nafasi hiyo ikipatikana.
Hata hivyo alimaliza chakula chake vyema na hivi sasa alilipa gengeni kisha akaanza kuondoka zake. Alipolifikia eneo la tukio, hakutamani wala kwenda kumtazama mwizi yule aliyekuwa akipigwa, kwani endapo angeenda kwa ajili hiyo, bila shaka na yeye angejikuta anampiga tu huyo mwizi. Cha kushangaza sasa, moyo ulimtuma aende walau kumtazama mwizi yule ambaye alitarajiwa kuuawa ama kuuacha uhai wake muda mfupi ujao kutokana na kipigo alichokuwa anaendelea kukipata kutoka kwa raia. Alipofika, alisukumana na mabwana waliokuwa wamezunguka eneo lile, kisha akafanikiwa kumwona mwizi yule. Kwa mara nyingine mwili mzima ulimsisimka baada ya kumwona mtoto aliyekuwa amevalia mavazi kama yale yale aliyekula naye. Tofauti ni kwamba yule mtoto alikuwa naye gengeni, yeye hakuwa na damu mwilini, ila huyu aliyekuwa hapo amepata kipigo, yeye alikuwa na damu nyingi mwilini mwake. Moyo wa kutamani kumsaidia mtoto yule ukamwijia, maana aliamini hata kipigo anachokipata mtoto yule kilifaa kipate yeye, kwani ndiye msababishaji wa maisha ya namna ile kwa mtoto yule. Akawaza mbinu gani aitumie ili kuwashawishi raia wale wenye hasira kali kumwacha mtoto yule. Akiwa katika hali hiyo ya kuumiza kichwa, ndipo hapo wazo kuu lilipoichukua akili yake. Akasema, jamani, polisi wanakuja, tukimbieni, tusije kukamatwa hapa. Aliropoka. Sauti yake ilisikika na hivi sasa raia walimsahau mwizi wao na kuanza kukimbia. Kila mtu anakimbia sasa. Ndani ya sekunde kadhaa, eneo lile lilibaki jeupe, halina mtu isipokuwa Mashaka peke yake. Hapo akawa amefanikiwa azma yake. Akawaza nini afanye kwa mtoto huyo ambaye alikuwa amepigwa sana. Hakuona mtu yeyote aliyeonyesha kumjali. Hivyo akaamua kulisimamia jambo lile zima yeye mwenyewe. Basi ingawa alikuwa amevalia mavazi mazuri ambayo ndio kwanza yalikuwa katika hali yake ya upya, lakini bado moyo wake wa huruma ulimuingia, hakulijali hilo. Ni kama alihisi damu iliyotapakaa mwilini mwa mtoto yule ikiwa kama maji tu. Hapo akambeba mtoto yule mikono miwili, akakatiza barabarani mbio mbio, watu wakimshuhudia na kumgeuza kama sinema vile, wala wasiwe na msaada naye. Hakujali ni jinsi gani wanaweza kumfikiria, alichojali ni jinsi gani anaweza kuyaokoa maisha ya mtoto yule ambaye hakuwa hata akijielewa. Basi miguu yake ilimpeleka hadi kwenye kituo cha tiba ambacho kilikuwa karibu yake. Huko akapokelewa yeye pamoja na mgonjwa wake. Dokta, naomba nisaidie, naomba msaidie huyu mtoto, hali yake ni mbaya sana, msaidieni kwanza. Ni jukumu letu, usijali. Mgonjwa alipelekwa na kupewa kitanda, kisha matibabu yakaanza. Walijitahidi kadri ya uwezo wao kuyaokoa maisha ya mtoto yule. Vyeti vyao havikuwa lolote wakati huo, mavazi yao hayakuwa chochote, wala ujuaji wao wa ushauri watu haukuwa na maana. Walichokifanya ni kuhakikisha wanatumia taaluma yao kuunusuru uhai wa mtoto yule kama ambavyo walivyojifunza. Hata hivyo, jambo lile halikuwa la dakika 2 ama 3, ni jambo lililochukua muda. Baada ya kufanya walioyajua wenyewe, tayari walimwacha na drip ya maji pamoja na nyingine ya damu. Wakati huo hakuwa hata amezinduka mtoto yule, hajielewi. Inabidi uende nyumbani, utakuja kumtazama kesho, maana mpaka hivi sasa bado haturuhusu yeyote kumuona. Lakini dokta, mimi ni ndugu yake, siwezi kumdhuru. Kama mnafikiri labda nikienda kumuona labda naweza kumdhuru, hapana. Hatuna maana hiyo. Tunapokuambia umwache mgonjwa apumzike, hayo ni mambo ya kitaalamu zaidi. Hivyo ni vyema kufuata ushauri wa kitaalamu. Hapo Bwana Mashaka alielewa na kuamua kuondoka kwenye kituo cha tiba. Ingawa alikuwa na wasiwasi kuhusu hali aliyoiacha kule kazini kwake, lakini alijikuta akijiondoa wasiwasi baada ya kukumbuka kuwa wakati anaenda kupata chakula aliacha amefunga vizuri. Hapo kidogo pumzi nzito ikamwijia. Alitembea kwa miguu hadi nyumbani kwake. Si kwamba hakuwa na pesa, bali damu iliyokuwa imetapakaa mwilini mwake ndiyo hiyo iliyomfanya sababu ya yeye kutembea kwa miguu. Hata alipofika nyumbani alimstaajabisha na kumwogopesha mkewe. Wakati anafungua mlango kidogo mkewe akimbie, akidhani huenda mmoja kati ya mizimu imeamua kulisaliti kaburi kule na kuingia ndani kwake, lakini mumewe alimhakikishia kuwa ndiye yeye. Maswali kama umekuwaje hadi ukawa hivi hayakumsumbua sana Mashaka, maana aliyajibu kama mwenye kutafuta bigiji.
Hata alipomaliza kuelekea maliwatoni sasa chooni na kujisafisha, huku nguo zile mpya akazifua ukoko, damu iliyoganda kwenye nguo zile haikuweza kuliheshimu povu alilolitumia, wala hazikuweza kutii maji aliyokuwa anatumia. Zaidi zilidharau mikono iliyokuwa inafikicha. Hapo maudhi akampata, akamwita mkewe, "Ah, nafua lakini hazitakati. Kwa nini madoa yaishi?" Ha, mke wake akacheka, "Ha, unaweza kujua kufua lakini usijue mitindo ya kuifanya nguo itakate. Kufua ni fani ya mwanaume, sio fani yako, sio fani ya mwanaume. Wacha kesho nitakutakatishia." Ama kweli kila shetani na mbuyu wake, na kila kichwa na mwili wake. Kikatoka kicheko cha hapo wakarejeshana ndani kwenye michezo yao ya kitoto, wakaanza kucheka na kutaniana. Hata muda wa kulala ulipofika, kila mmoja alilitekeleza jukumu lile kwa manjonjo yote na majigambo bila kuwa na hofu. Usingizi uliwachukua na wasijielewe. Asubuhi ya siku hiyo ilikuwa ni asubuhi na uasubuhi wake haswa. Jua lilitumbua macho, utadhani halijawahi kuiona dunia. Anga ilimetameta, utadhani imetolewa posa. Kitendo kilichopelekea asubuhi hiyo kupendeza sa. Kama ilivyokuwa ada, mke alikuwa tayari ameshaamka tangu kitambo, huku mume naye akiwa ameamka ingawa hakuwa amemtangulia mkewe. Harakati zote zilipomalizika, mumewe aliomba ruhusa na kuondoka zake kuelekea majukumuni. Hata hivyo, hakupitiliza moja kwa moja majukumuni, bali alipitiliza hospitali kwa ajili ya kumjulia hali mgonjwa wake. Huko hakukaa sana, maana bado taarifa zilikuwa kama za usiku uliopita kwamba hakuwa amezinduka, hivyo asingeweza kuonana naye. Hakuhitaji kusumbuana na madaktari, akaichukua miguu yake na moja kwa moja akaelekea kazini kwake. Kadri alivyozidi kujilazimisha kufungua macho sasa, ndivyo alivyozidi kuyahisi ni mazito huku yakimuuma. Hivyo haikuwa sababu ya yeye kutojilazimisha kuyafumbua. Hata alipofanikiwa, bado alikabiliwa na mwanga mkali ambao ni kama macho yake hayakuweza kuupata kwa muda. Mwanga ule sasa ulipelekea yafumbe macho yake mara ya pili, huku akiomba akili yake msaada kufikiri kwa nini yupo katika hali ile. Hapo ndo mtoto Maduhu anaanza kuamka hapo sasa. Hakukoma king'ang'anizi, akayafumbua macho yake kwa mara ya pili. Hapo akakutana na nuru, akaipokea nuru ile kistaarabu isikorofishe macho yake. Kwa mbali akaanza kuona kama yupo ndani ya chumba, ingawa mwanzoni ilimuia vigumu kutambua kama yumo ndani ya chumba, lakini alipotambua alijikuta akikumbwa na maswali ndani ya kichwa chake. Niko wapi hapa? Na kwa nini niko hapa? Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri, ili tuweze kujua ni nini kilitokea baada ya mtoto Maduhu kuamka. Basi karibu katika sehemu nyingine. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.